Vitu vingine yani Mungu ametuachia sisi. Ukitaka kufunika mwili wako funika, ukiona joto tembea uchi, ni wewe tu. Na ndio maana ngoja niwaambie ukweli, niwaambie ukweli sasa kama mchungaji. Tunaposema vaa nguo za heshima, usifikirie Mungu anakutamani kwamba ukitembea uchi Mungu atasema hii miguu yake hii. Mungu hawezi kukutamani kwa sababu Mungu hata ukiwa uchi yeye anakujua, hata ukivaa nguo anaona kila kitu. Kwa Mungu huwezi kujifunika. Tunaposema vaa nguo za heshima ni kwa usalama wetu sisi. Sisi tunaoabudu na wewe usituvuruge. Tutashindwa kumwabudu Mungu, tunaangalia mapaja yako. Tutashindwa kumwabudu Mungu, tunaangalia miguu yako. Kwa hiyo tusaidie wenzako, mawazo yawe kwa Mungu, yasiwe hapo. Kwa hiyo ndio falsafa yake. Kwa hiyo ili tukutishie, ndio tunakwambia Mungu hapendi. Ukivaa nguo hivi Mungu hapendi. Lakini ukweli Mungu tunamsingizia. Mungu ashughuliki na nguo yako, ashughuliki na kila kitu. Ni sisi. Ndio tukisema Bwana usituonyeshe manani wenzio, tukiona tunachanganyikiwa, maombi yanapotea. Kwa hiyo ni sisi, ni kwa usalama wetu. Tunaelewana? Kwa vaa kwa heshima, usitutese. Lakini ukiamua kwamba ngoja nikawatese leo, njoo tutateseka. Kwa sababu kiukweli macho yanaona na hatujafa. Na usifikirie kwamba tukiona hatutatamani. Tumeumbwa sio viziwi, sio vipofu, tuko hai. Kuna wanaume ni wazima, akiona lazima atachanganyikiwa tu, kwa sababu vitu vingine viko na connection, ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ukitufunikia umetusaidia. Kama umekaa karibu na mama mwambie wasaidie wanaume.